Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye ule muda ambao ulikuwa ukisubiriwa na Watanzania wengi, lakini pia mashabiki wa mziki mzuri wa Bongo Flava umeweza kuwadia, ambapo tunafahamu kwa sasa hivi Harmonize pamoja na Alikiba wako katika mahusiano mazuri, ambapo wengi walikuwa wakiamini siku moja kwamba huenda Harmonize pamoja na Alikiba wakaja kufanya nyimbo au wakaja kuwa na miongoni kuungana na kufanya kitu kikubwa ambacho kitaweza kuacha alama kubwa kwenye mziki wa tasnia ya Bongo Flava. Tunafahamu Harmonize kipindi cha nyuma alikuwa yuko na mahusiano mazuri pamoja na Alikiba kutokana na kwamba tunafahamu alikuwa yuko katika rekodi lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz, ambaye msanii huyo hayuko na mahusiano mazuri pamoja na msanii Alikiba. Sasa leo hii tunaona Harmonize wameweza kutangaza balaa zito, wengi wakadai kwamba huenda ikawa ni vita kubwa ya kutaka kumshusha msanii Diamond Platnumz kutokana na kwamba Harmonize ameweza kuposti screenshot katika Insta story yake ambayo inaonyesha chatting ambazo alikuwa akichati na msanii Alikiba kupitia mtandao wa WhatsApp. Sasa chatting hiyo ilikuwa inadai kwamba nyimbo yao mpya waitoe lini, ambapo message hiyo Harmonize aliweza kumtumia Alikiba na Alikiba akaweza kujibu kwamba huenda nyimbo hiyo wakaiachia siku ya Jumanne ambapo ni siku ya wapendanao, na nyimbo hiyo inatajwa kwamba inaitwa Tupendane, kwamba inahusiana na kuhamasisha upendo kwa mtu mmoja mmoja. Sasa swala hili limeweza kuwafurahisha watu wengi ikiwemo mashabiki wa Alikiba lakini pia mashabiki wa Harmonize, na kudai kwamba kufanya hivi itaweza kupandisha mziki wa Tanzania lakini pia kuweza kurejesha heshima iliyokuwa imepotea kwa muda mrefu kutokana na kwamba Tanzania kumekuwa na miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa hawapendani. Sasa swala hili limeweza kuwafurahisha watu wengi na kudai kwamba nyimbo hii huweza ikawa nyimbo kali na itaweza kuweka rekodi kubwa hapa nchini Tanzania kutokana na kwamba Harmonize amekuwa na kipaji cha hali ya juu, lakini pia Alikiba amekuwa na kipaji cha hali ya juu, hivyo wengi wao wanaisubiri nyimbo hiyo siku ya kesho iweze kutoka. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho wameamua kukifanya Alikiba pamoja na Harmonize kuachia wimbo wao mpya wa Tupendane siku ya Valentine Day? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.